Kabla ya penalty wale waamuzi walikuwa sita.
Yes.
Kulikuwa na center referee,
Yes.
Mwamuzi wa kati,
Assistant.
waamuzi kule wawili
Goli na
wasaidizi wa
kwenye box na
goli.
pembeni,
box na assistant. Kwa nazungumza watu sita kwenye mechi moja. Na ukiangalia ile penalty iliyotokea karibu na mashariki kule alipokuwa assistant namba 2.
Yes.
Namba 2.
Lakini yule mwamuzi wa control box alikuwa pale na kifimbo chake.
Yeah. Kabisa.
Yule kule ana bendera. Sijataka kuamini kwamba wale wote hawakuona. Sijataka kushawishika kwamba yani wale wote hawakuona, sababu wale wana mandate.
Lakini inawezekana mwalimu.
No, haiwezekani watu watatu wasio na tego.
Afu ilikuwa iko wide sana.
Na yes, na yule ambaye yuko nyuma ya boksi ni karibu sana na tukio ambalo limetokea.
Very wide. Yes. Karibu sana. Karibu sana. Yani sijashawishika kuona kwamba hakuona. Yule alikuwa assistant number 2 uwanja upande wa mashariki, sijaamini kwamba hakuona completely. Na ukiona walikotokea mpaka wamewascreen wamekuja pale, mwamuzi yule namba 2 Mohamed Mkono ni miongoni mwa washika vibendera bora katika nchi hii.
Bora kabisa, naam.
Yuko kwenye kila tukio gumu na mechi kubwa yupo.
Mechi kubwa yupo.
Na amekuwa ni mwadilifu sana.
Yeah.
Sasa nashindwa kuelewa kwamba je, ndio kazi yao.
Ndio.
Yeah, kabisa.
Sasa tuache hiyo. Referee mwenyewe hakuwa mbali.
Yes.
Alikuwa kwenye ile move anakimbia.
Alikuwa mbali kama mita 5 tu hivi.
Yes, mita 5 ndo sheria. Yani less than 10.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo alikuwa anakimbia. Sasa hisia za watu kwa sababu ya Simba na Yanga ni rahisi sana kujustify kama ile kwa sababu tukio lilianza nje ya penalty box.
Nje penalty box, ndio.
Kwa sababu Kisinda ana pace kubwa.
Yes, kabisa.
Naam.
Anakimbia sana.
Too much explosive.
Exactly.
Piga hatua ya kwanza, pili kama ameshamwacha kabisa.
Ameondoka. Na akimbii straight. Anakimbia na yumba. Ile ndio zile ndio tunaita locomotive feint.
Anaenda wide, anaenda hivi yani. Locomotive feint. Sikia wana Petro.
Anakimbia ama zigzag run, kimbia huko na yumba.
Sikia hizo wangu. Zigzag run.
Sasa anakuhamisha huko na huko. Alafu sasa yeye ana advantage Kisira, ana face goal, anakwenda hivi. Wewe una task mbili kubwa ama tatu. Uangalie mpira ulipo, umgadi mchezaji, lakini pia uwe unajua mazingira nyuma yako, kisogoni kwako kukoje, Manula amekaa kwenye engo gani.
Yako namna gani?
Sasa kuna kitu kinaitwa biomechanics, principles za body movement ya mwanadamu, miondoko hii inakuguide. Lazima uwe na tahadhari, usio kaumia, unageukaje, lakini unakwenda kwenye pesa. Wewe anakimbia vile mbele, yeye anakimbia, wewe unakimbia kinyume nyume na amesha kuacha. Kwa hiyo unaweza kuona kulikuwa na vitu vingi ambavyo Onyango alikuwa anatakiwa vifanye, lakini hakuweza.
Naam.
Walipoingia kwenye penalty box ndo lile tukio likawa limetokea. Na yule mchezaji ni very professional, Kisinda, na anagundua ile mipaka, zile alama hazipo tu,
Naam. Naam, kabisa.
Yes.
na makocha weledi wanawafundisha wachezaji wao. Kadri unavyokuwa unafundishwa impact na thamani ya maeneo yale na mipaka ile. Akatumia ile advantage. Chaki kosa imefanyika pale, unangoja nini? Na ile ni kama alicharge from behind, yani kama alitrip toka nyuma.
Yes.
Akajua kuna tukio hili linakuja.
Kwa hiyo Joshua ni kama alimtrip toka nyuma, charging from behind.
Yeah, kabisa.
Sasa kwenye makosa ya waamuzi una namna tatu. Kuna makosa ya kawaida ya kizembe, anafanya warning.
Ndio.
Hata verbal warning, anakuonya kwa mdomo, atakuita na vitu kama hivi tunayaona yale.
Kwa mdomo.
Ni uzembe, anaona uzembe tu, careless. Na yule mwamuzi alifanya hiyo sana. Lakini kuna level ya pili, anatoka pale anakwenda beyond, tunaita reckless, beyond careless, yani inakuwa ni hatari zaidi. Lakini kuna level ya juu ya mwisho ambayo mwamuzi anaona hii ni hatari sana. Matumizi ya nguvu kupita kiasi, mwamuzi ana offer penalty.
Okay.
Sasa licha ya kumkwatua vile, lakini mwamuzi huenda aliona kwamba ilikuwa ni hatari kwa sababu alikata kutoka nyuma bila kujua huyu kwamba anakatwa.
Yeah.
Na ndio maana mara nyingi makosa yale yanakuwa na red card.
Yana,
Kwa hiyo kulikuwa na option ya penalty, straight red card, angeweza kuamua vile, bado watu wangepiga kelele. Lakini akasema kwa sababu ya lile eneo, na yule alikuwa kwenye wanaita possible angle of scoring. Yani kuna angle A, angle B, angle C. Na yule alikuwa ameingia kwenye mpaka kati ya angle B na angle A ambapo goli unaliface moja kwa moja.
Na angle A.
Yeah, kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni angle ya kustrike goli na afunge bao.
Sawa.
Kwa hiyo sasa pale ubinadamu unakuja. Mwamuzi ana opinion yake.
Ndio.
Kuna kitu tunaita invisible law, haionekani. Mwamuzi kama mwanadamu, referee's opinion ameonaje? Ambayo wewe na mimi na Joel hatuwezi kuingia kwenye akili ya mwamuzi tukasema alitakiwa aseme hivi.
Naam.
Okay.
You see? Kwa hiyo to me it was a penalty.
Kuna mwalimu, kuna watu wengi humu katika comment
Ndio.
Yes.
wanahusianisha uchambuzi wako wa michezo kadhaa kadhaa iliyopita na ushabiki wako kwa klabu ya soka ya Yanga.
Yeah. Na
Watu pengine tungewaweka wazi hii leo, mwalimu ni shabiki wa timu gani? Japokuwa ushabiki wako unaweza usiathiri Uchambuzi wako.
mimi
Mbona kama unamweka kwenye mtego Mwalimu Kashasha?
No, sio mtego. Swali jepesi.
Sio Inafahamika kila mtu ana kila mpenda soka na timu.
Swali jepesi. Unajua, kwanza ni waweke wazi hao wapenzi wetu wasikilizaji wanatufuatilia.
Ndio.
La kwanza wasije wakafikiri na si vema wakafikiri kwamba kila raia wa Tanzania anapenda Simba na Yanga.
Kabisa.
That is one.
Yes.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.